Wewe ukishamwambia itakuwa imeisha hivyo. Than kukaa sasa, okay, what if the brother akiwin soul yako? Like you're just wasting yourself.
Sasa nitadu.
Mwambie.
Haita sound weird dem kwa approach boy.
Unaweza mshow signs hivyo, si unajua tu.
Sasa nimemuonyesha but haoni.
Kana bo.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Vipi mwanangu, mbona ukarudi mapema na si kawaida yako?
Leo nilikuwa nimepewa off na sikuwa na kazi ya ziada, so nikaona nikuje nyumbani nipumzike, angalau nipate kuongea na ndugu yangu mdogo.
Kakako Young ako karibu kufika. Wacha mimi niwahi sokoni, nitarudi baadaye.
Sawa mama, tutapatana baadaye.
Unajua tena hizi hesabu sasa. So unajua hii ni zile za linear motion. So unaona kama hii a car moving from town X to town Y. The distance between town X to town Y ni 400 meters. Sawa?
Ndio.
Alafu hii car yenye imetoka X ilikuwa na speed ya 90 kilometers per hour. Na hii yenye imetoka Y inakuja X ilikuwa na speed ya 110 kilometers per hour. Hii hesabu by the way haikuangi ngumu. Ni vile tu ukijua vile unaihandle inakuwa kidogo easier. Sawa?
Sawa.
So kitu cha kwanza hapo unafaa ujue ni times zenye hii gari ilitoka hapa na hii yenye inatoka Y ilitoka. So hapa gari yenye imetoka X imetoka 9 am na yenye imetoka Y imetoka hapa 11 am. So hapa imetoka saa 3 asubuhi na hapa imetoka saa saa 5.
5.
So kitu ya kwanza ni kutafuta the distance hapa yenye ilikuwa ishakava ndo hii ikatoka. Sawa?
Sawa.
Najua niharakishe kukufunza before kaka yangu afike juu na anakuwa msumbufu akifika hapa ataanza tu mambo yake hata nitashindwa kumaliza hii hesabu.
Tuendelee basi.
So the distance ya hapa sasa. So unajua distance unatafuta aje? Distance is equals to times speed. Sawa?
Ehe.
So distance ni 400.
100 meters.
Tushajua. Sawa.
Ya, sikia naumwa na kichwa sana. Hebu wahi dukani uniletee dawa.
Sawa bro. Acha nikuletee. Sara.
Naam.
Acha nifike dukani alafu narudi tuendelee kumalizia hii hesabu. Sawa?
Sawa, usikawie.
Sawa.
Sasa mrembo,
Poa sana.
ukoaje?
Niko poa.
Hivi nakuonanga sana na ndugu yangu Young, mnajuana kivipi? Mnasoma shule moja ama ni aje?
Eh. Ndio, tunasoma shule moja. Na pia mara mingi huwa nakuja hapa kusoma naye.
Hivi mi huwa nakuona tu na ndugu yangu mdogo Young. Sijaipata fursa ya kuongea na wewe ili nikujue jina. Hivi unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Mimi naitwa Felix. Mimi ni ndugu yake Young, ndugu yake mkubwa.
Oh,
Yeah.
vizuri kujuana.
Nimefurahia sana kupata fursa ya kuongea na wewe leo. Hivi unakaa vizuri,
Asante.
si macho, si mapua. You look good.
Thank you.
Hivi, are you in a relationship?
No, for now I'm not into a relationship.
Juu nimevutiwa sana na wewe na ningependa like To be one. Yeah.
Zii. For now, nataka ni focus tu na masomo yangu. Mambo ya my relationship? No, mpaka nimalize masomo. That's all.
But I'll take good care of you.
Zii, siko interested.
Hivi ama mko kwenye mahusiano na ndugu yangu mdogo Yang?
Hapana. Yang ni rafiki yangu. Ndio anakujaga anifunze hisabati, anifunze masomo mengine. Siko kwenye mahusiano naye.
Hivi naona ndugu yangu ako karibu kufika. Utaniazima namba yako ya simu at least tuongee baadaye kwa simu, ama una simu?
Niko nayo.
Hivi ishafika? Umewahi haraka.
Ndio. Ndio, nisharudi, si mbali dukani.
Hivi umesema nyumbani kwenu ni wapi?
Voi.
Voi. Okay, ni sawa.
Haya. Yang, mi naondoka. Kuna pali nafaa niwahi. Tutaendelea kusema siku ingine.
Sawa sawa, hamna shida. Wewe wahi nyumbani, tutapatana ndo siku nyingine, majaliwa.
Sawa. Ukae na wakati mwema.
Haya, nawe pia.
By the way, sijakwambia.
Nini may happen?
Guess what?
Tell me.
Try kuguess.
Umepata a boyfriend?
No.
Ehe.
Guess what? Nimeenda kwa kina Yang to do revision na Yang.
Young moja.
Eh, huyu mmoja.
Okay.
Then kuna huyu brother yake. Brother yake mkubwa. Akaanza huwezi amini amenikatia, imagine.
Umesema brother yake mkubwa.
Eh. But mi siko interested na huyo brother yake. Niko interested na Yang. But na try kumprove that nampenda, but Yang haoni. Ananiignore, sijui ananiignore vile. Ama maybe ako na mtu. Yaani Yang nimejaribu kila kitu, every kind na mprove, but yule kijana haoni kama nampenda. Yeye ananilenga.
Umemwambia we unamprove tu, si umwambie. Yaani umeshindwa tu kumwambia.
Imagine.
Kama ni ngumu kumwambia, najua inaweza kuwa ngumu, maybe you are shy. Just write a note senye mna revise and it will be easier. Umesema wakina yangu wanakaa wapi?
Wanakaa mtaa wa pili.
Oh, okay.
Takupeleka tu one day.
Can't wait.
Okay.
Yeah, mwambie, wewe ukishamwambia itakuwa imeisha hivyo. Than kukaa sasa, okay, what if the brother akiwin soul yako? Like you're just wasting yourself.
Santa do.
Mwambie.
Haita sound weird dem ku approach boy.
Unaweza mshow signs hivyo, si unajua tu.
Sasa nimemuonyesha but haoni.
Kana bo.
So hapa ni 1 400 minus 50, hii ni 350 kilometers, sawa? So hii ni distance from here up to here. Juu hii distance ya kwanza hapa ni 50.